Mwenyekiti wangu namfananisha, nilisoma kwa habari fulani, marubani wa ndege wakitoka Uswizi wanaenda Ufaransa, walizichapa kwenye ndege juu, huku ndege inakwenda, wakaamua kugombana ndani ya ndege, lakini kwa bahati nzuri wale watu walishusha ndege na ikatua salama. Ndio namfananisha mwenyekiti leo na kanda hii. Naomba tupige makofi kwa kazi aliyofanya. Ndugu zangu, natamani kulia, sikuamini kama tungeweza leo tungekutana hapa. Toka 2019 kanda hii imepita kwenye matatizo, milima na mabonde, na leo nasikia kuna kamati, naiona kamati leo, makatibu na mwenyekiti. Nina kila sababu ya kumpongeza mwenyekiti kwa kazi aliyofanya. Ninaishiwa maneno ya kusema, niseme nini kama mshauri? Tumetukanwa, tumedhalilishwa, tumeitwa tuna migogoro, lakini mimi naendelea kusema kwa hotuba ya mwenyekiti aliyoisema alipokuwa anafanya uzinduzi wa Chadema Diki, tumekaa nje, alisema kama kuna mtu anaogopa migogoro ndani ya chama hiki aondoke aende TLP, wataongea na watu wote. Hiki chama ni kikubwa. Kutofautiana kwa mawazo yetu tusitengeneze kama migogoro. Chama hiki kimekuwa, wapo watu tulikuwa nao kwenye chama hiki wametengeneza timu za ajabu, wakiwa wanaondoka tunawaona, lakini chama kimesimama. Kwa Chadema lazima ikutane na mambo mazito. Na waandishi wa habari nawaambieni, hatuna migogoro ya chama hiki, tunapishana kwa mawazo. Ndugu zangu, niko katikati ya kanda hii na ndio mwenyekiti mwenyeji Mbeya wamezungumza, hamuna mpango wa kujenga ofisi. Sio kweli. Mwenyekiti alipokuja alitoa sifa ya mkoa wa Mbeya. Hatutakiwi kutafuta uwanja unaoweza kubeba ofisi ya mkoa na wilaya. Tunatakiwa tupate uwanja wa kubeba ofisi ya kanda yenye ghorofa. Na mpaka sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari tuna viwanja viwili ambavyo vimepimwa, huko tayari tutakwenda kuonyesha kwa ajili ya kuangalia ile eneo kama lina sifa ya kujenga ofisi. Kwa ndugu zangu, viongozi wenzangu, mimi leo maneno ya kusema ni machache sana, kwa sababu kikao ni cha mwenyekiti na ndugu zangu wamekuja kusikiliza kanda imejipangeje kwenye utaratibu wa kwenda mbele. Ninawashukuru sana na mmetukabidhi kazi hii, na nadhani mpaka tulipofikia leo yapo mambo mmeyaona, na mimi nashukuru sana leo kuiona Chadema ambayo itakuwa na kamati na watu wa kutosha, tutalala usingizi. Naomba niwapigie makofi, ujipigie makofi kwa hilo, na naamini kuanzia hapa mwenyekiti utakwenda kulala usingizi na kanda utaiona.